Kwa hivyo jamani.
Mimi nakuamini lakini sasa unajua wewe mke wa mtu.
Kweli?
Eh.
Hata kama lakini yule arudi leo wala kesho.
Amekwambia japo siku ya kurudi.
Ah, achana naye. Kwa nini feel free baby, eh?
Sio niachane naye. Amekwambia siku ya kurudi.
Kwa unaniamini mimi uniamini?
Mimi nakuamini.
Twende bwana,
Asante.
Uko hulu eh?
Ya.
Nataka unifanyie nini tena jamani? Usiniamini mimi?
Eh. Nakuamini.
Vua basi viatu, unaingiaje na viatu hata kama.
Lakini mimi bwana naogopa kwa kweli, nasema ndo basi. Kwamba wewe nimekupenda ndo hivyo.
Fanya fasta baby wangu nini lakini?
Vidole vinauma. Hebu nifungulie bwana mlango, usiniambie mimi karibu hapa nyumbani kwangu mimi. Hebu nifungulie mlango bwana, mimi kuna kitu nimesahau. Hebu nifungulie bwana, mimi masaa yote niko nje hapa bwana. Hebu nifungulie bwana, kuna kitu mimi nimesahau hapa. Kwani unafanya nini? Mimi sipendi ujue. Nitakuja nikupige ukaseme kwa mama yako mzazi. Nitakupiga mimi uje ukaseme kwa mama yako mzazi. Maisha tu ya dunia kunichumia dhambi tu maana yake ni nini? Au mimi wewe usinitafutie lawama. Lawama ni dhambi na dhambi huzaa mauti. Maria ya zambe. Au nikupe mimi? Nikutukane? Nikutukane? Mimi sipendi kugombana na wewe masaa yote. Nifungulie mlango, hebu fungua mlango. Na alafu mimi sipendi mimi mambo yako. Kwa nini masaa yote unachelewa kufungua?
Jamani.
Mimi sipendi mabusu yako. Asante. Na hivi viatu navyo ni vya nani?
Hivi
Nishakujua, nimekwambia kabisa hapa watoto mimi sihitaji. Sasa hivi viatu vya mtoto vinafuata nini? Alafu wewe jiangalie.
ni kweli mume wangu.
Sawa? Mimi sipendi mambo yako. Nini? Oh, Yesu zambe la limali ya Yesu Mwokozi.
I love you.
I love you too bwana. Ndio bwana. Alafu hizi nguo nazo ni za nini? Kwa nini hizi nguo unaweka hapa?
Nguo chafu mume wangu.
Kwa nini nguo usitoe hizi chafu? Kwa nini unaweka hapa?
Jamani.
Nguo zote mpaka masuruali. Eh? Mtu osha, osha. Osha nguo hivi ziwekage huko. Kwa nini unaweka nguo chafu?
Bibi yangu.
Twende nikupigie ndani.
Jamani yangu.
Mbaya sana. Suruali zangu bwana. Mimi nitatokea. Wewe unajua mimi nadamka kwenda kazini.
Tatizo. Sasa mimi nifanya nini?
Bwana, mbona mzigo hauonekani hapa?
Eh? Unasemaje?
Mzigo siuoni bwana. Nguo wewe nguo umeweka wapi bwana?
Kweli. Sasa uko wapi?
Nguo ziko wapi hapa? Ah. Unaona? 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 Kuna kitu hapa huyu.
Sasa uko wapi?
Mwizi huyu. Mwizi sikizi nyayo hizi. Kwani gari limeingia muda huu hapa?
Ah, lakini baby sasa huko unakoelekea huko.
Ah ah. Picha ya macho yangu inaonyesha hivi ni viatu, sio tairi la gari. Gari halijaingia hapa.
Mama yangu.
Kwani kuna gari limeingia muda huu?
Hey, si ndio hapo nashangaa na mimi. Ah.
Ananipa ramani.
Sasa baby uko wapi?
Achana na mimi.
Jamani mimi. Yangu mimi. Sana mimi.
Nini tena sasa jamani?
Naomba msaada dada, naomba msaada. Naomba msaada.
Msaada wa nini?
Ngoja nikwambie. Ngoja hapo dada, si msaada tu eti.
Vipi lakini?
Mimi hapa nilikuwa narudi zangu kazini.
Mume wangu.
Nafika kwa mke wangu sasa bwana, nakuta eti kaka mzigo wa nguo nje. Mimi nikasema ni ngoja mimi hapa nitoke nje, nilivyoingia ndani mzigo sijaukuta.
Makubwa.
Nikafuatilia nyayo nikafuatilia mpaka kule. Kumbe sio mzigo wa nguo nini, mke wangu kamuingiza mwanaume ndani.
Mi mkeo hapo hapo kwako jamani.
Du.
Mbona hivyo?
Ngoja, ngoja. Njoo tutete ndani. Njoo.
Hapa kwako.
Njoo tutete.
Ngoma iko huko. Njoo uwanjani. Ngoma iko huko. Njoo uwanjani.
Temba! Temba!
Nini tena mume wangu?
Ha! Njoo mke wangu bana, ameibiwa nguo. Njoo nguo sizioni mimi.
Nguo zioni?
Lete nguo bwana.
Tume.
Kila siku mitihani mimi tu bwana. Yeah.
Tena haya.
Kwa nini bwana? Lete nguo bwana. Nilete nguo bwana.
Mungu mume wangu nini tena sasa jamani?
Wewe gani?
Mume wangu vipi tena jamani?
Vipi nilete kitenge mimi?
Wangu umekaa.
Ningati kitu sasa maneno yako lete kitenge bwana wewe. Wewe nini bwana?
Ah, kweli maajabu jamani. Mimi sijapata kama
Unaona majanga unauliza nini?
kubwa.
Kila siku mikosi mimi tu, kwa nini bwana majirani bwana upweke gani tu? Ni mambo gani bwana, mbona hivi vikipoa bwana?
Utasema nguo ulipoweka wewe.
Wizi gani wa kibwegebwege bwana? Kanda ya dunia gani sasa? Wewe jinsi gani umeiba nini kifurushi mimi kama mama?
Sasa ndo unalia jamani bebi wangu.
Nitakutia makofi. Nitakutia makofi. Mimi kila siku nguo tu bwana.
Basi mume wangu.
Kwa nini siloge?
Basi.
Eti kwa nini siloge?
Basi
Kwa nini siloge? Nitakutia kichwa. Nikutia kichwa.
basi basi.
Nitakutia kichwa.
Jamani.
Bwege nini?
Twende mume wangu.
Njoo huku.
Umeona nyumbani pale kwenye bati la blue pale.
Wapi? Ah.
Pale ndio nyumbani pale.
Ah.
Pale ndio nyumbani pale.
Ni nyumba yako mwenyewe umejenga au umepanga baba?
Pale nyumbani pale.
Eh?
Pale nyumbani. Sema sasa tatizo simu yako na kwa mara kwa mara kupatikani.
Safi sana. Ah, problemu ya simu, problemu ya simu.
Ndio tatizo lako wewe.
Simu yangu haikai na chaji.
Chaji ndo inanisumbua sana.
Ndio.
Lakini sio kesi, usijali baba.
Tunakuwa na mabeti ni mawili.
Ah, mwanangu, inakuwa balaa duniani.
Basi haina neno, kwenye saa 7 hivi mimi nitakupigia uje unichukue pale nyumbani.
Haina noma.
Kwa sababu mimi nachokupendea, kwa sababu mara nyingi nakuwa nakusubiria pale kazini, wewe ni msafi. Tafuta madereva pikipiki wengine wanakuwa chafu, koti lake linanuka mara mkaa, mara nini. Ndio maana nachokupendea, hata ukiniambia saa ngapi na kuendelea kukusubiria.
Ile uchafu, usafi ni muhimu.
Ndio.
Sema hawa bodaboda wanajiendekeza tu, lakini usafi lazima uwe msafi, upige perfume. Hata ukimpakia abiria unakuta disiala duniani ananukia nukia.
Sawa sawa.
So unakuwa unampakia abiria unanuka kikwapa. What is this?
Ndio.
Asante baba.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wako na nini.
Haya bwana.
Kwa hiyo baadaye mimi nitakupigia saa 7.
Kwa saba eh? Haina noma ndugu yangu.
Yaani pale nyumbani.
Haya bwana. Okay.
Oa, nakusubiri. Nakwaje?
Eh bwana shwari.
Barida.
Ah, kama kawaida baba.
Mzuka sana uso.
Eh, mzee wangu.
Boda boda.
Ah, baba hii ni private, hata ukitaka uiwe bodaboda sio mbaya, nitakupa tu la duniani.
Ah, okay.
Ngoja angalia kwenye kioo.
Oya, sikia.
Wewe some boy tu.
Au sio?
Eh.
Mzuka lakini.
Unataka kwenda wapi mzee wangu?
Hapo kitaa cha kati hapo.
Wapi?
Umendanje.
Maeneo gani?
Kati hapo tumbo inauma kichizi yani sasa. Nataka nichukue dawa kwa ajili ya hospitali nikimeza nipate chloroquine.
Sie kama janga. Sasa unaenda kijiji cha kati maeneo gani? Maana nielewe.
Umeona?
Unaenda hospitali, unakwenda kununua dawa.
Sikia. Ah ah.
Sasa kama ni madawa basi nyuma moyo maduka yapo.
Sikia ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi professional na dokta wangu special.
Ah.
Umeona pale?
Eh.
Unakata sio?
Eh.
Unakula wida.
Eh.
Umeona macheda sana. Umeona bwana chini na sikinenge sana tu.
Mm.
Ah.
Sasa baba sawa, hela naitaka.
Mm.
Kama vipi babangu, hii sio bodaboda kwa Kinenge, si kwa nani kule napajua vizuri.
Ah.
Kuna michanga.
Ndio.
Baba, mimi naomba unipatie 5,000. Mimi ni private na ndio unaona mimi msafi nimetulia kwa raha zangu.
Hii inauza bei gani?
Ai, hela mbaya sana, hela nyingi, 2.5 milioni hii.
Milioni 2.
Na nusu. Bila sio kama wale wa China, si 1,500,000, 1,200,000. Hii duka
Milioni 2. Kwa kumbe dili.
Sasa baba, kwa kusaidiana, ngoja babangu.
Kwa nikilipata hili dili mjini hapa.
Dili.
Eh.
Dili vipi?
Yaani nikiwa nalo mimi mpango.
Ah, inasaidia kama ukiwa nalo mwenyewe, ukinunua mwenyewe.
Eh. Eh.
Ah, inasaidia sana. Hii sio kama bodaboda zile.
Mm.
Ah, inaita raha duniani. Haya baba, sasa una shilingi 5,000 hapo?
5,000.
Eh, maana pale kwa mzee uliposema pale shilingi 5,000 kutokana na michanga michanga, alafu isitoshe hii sio bodaboda.
Umeona kile kidocho kile kilichokata pale kuna mteremko kumendanje Kinenge.
Eh. Eh. Mm.
Tunafika chini tunafika kwa Faraguzi Kiepenyani. Unaniacha hapa tu mwaya mwaya kindenga.
Sasa baba, tumeelewana lakini eti 500,000 hiyo shilingi 5,000.
Ah.
So nakaa tu tumeelewana lakini baba.
5,000. 5,000 mimi nakupa 5,000 kitu gani? Lakini si ushapajua vizuri.
Hapo mmeshapajua pale na Eh.
Ah, sikia. Umeona pale?
Wapi?
Unakata pale, pale ndio umendanji hapo bondeni.
Ah.
Kinenge tunaingia Faraguzi Kiepenyani.
Haina noma baba.
Watu mwaya mwaya.
Sawa babangu, nimekuelewa. Sasa baba, mimi naona tulipane kabisa, kila mtu afina chake. Tulipane kabisa?
Mimi si nimekwambia naumwa.
Kila mtu afina chake bwana.
Mimi naumwa au sio? Naenda kuchukua panado pale yako nakupa. Kwa sasa
Ah. Kweli msaada yeye nani?
una mke?
Haya kuhusu baba, haina shida.
Sio jamaa, leo hapo. Umendanji umendanji.
Mama yangu. Mama wai!
Mama vipi wewe? Nini? Kuna nini wewe? Kuna nini?
Mama yangu.
Kingwendu nini mme wangu?
Mama yangu we.
Lakini kitu gani? Hebu niambie basi kuna nini?
Ngoja niangalie mfukoni.
Kitu gani mfukoni nini?
Lakini mfukoni hawezi kukaa jamani.
Basi niambie umetokewa na nini mme wangu lakini?
Nimeibiwa.
Umefanyaje?
Pikipiki ya mkopo nimeibiwa jamani mie.
Pikipiki!
Yeah.
Pikipiki imeibiwa Kingwendu mme wangu.
Ah! Pikipiki ya mkopo maskini ya Mungu. Pikipiki ya mkopo sijamaliza hata hela maskini.
Kingwendu, wewe ni muongo wewe Kingwendu, pikipiki umeshaonga mme wangu. Na kama umeibiwa pikipiki, nguo ziko wapi? Wewe ulikuwa guest, usinidanganye, ulikuwa guest Kingwendu.
Nimeibiwa kila kitu.
Wewe muongo, hujaibiwa, usiniongopee mimi.
Kila kitu mimi nimeibiwa.
Nani akuibia pikipiki, akuibie mpaka nguo? Nani akuibie wewe?
Kila nimelikuta bonge la baba moja baya baya. Lina sura mbaya.
Muongo, muongo.
Nimeweka mipasa mipalasi akiama akisema ndo muhusika mwenyewe kwamba la duniani ana mihela.
Sikiliza Kingwendu, Kingwendu, tena usinitanie. Wewe hayo maneno yako hayaniingia akilini. Twende ndani ukaniambie. Twende nimekwambia twende.
Ndio nateseka leo. Maskini na majanga mwenzako kwa yako toba.
Nakwambia twende. Leo sana.
Unajua? Unajua nini? Maji!
Nakwambia utoke ukalete pikipiki.
Majirani. Unajua?
Ukalete kaleta kaitafuta hiyo, kaileta hiyo mwehu mkubwa wewe.
Jamani, haya naenda kuleta.
Mwanamume unakuwa mjinga. Mshenzi wa tabia wewe. Nakwambia urudi na pikipiki hapa, la sivyo leo hapa uingii. Mwanamume huna hata haya. Filauni la mtu wewe. Ala.
Usafiri wa huku ndio tabu, na nikijifanya kufuata sheria za sijui daladala, sijui mabasi, sijui ya nini yaendayo, sijui mwendo wa kasi, si wa pole, si wa nini. Hapa ujanja hamna, ni bodaboda. Sasa bodaboda zenyewe haieleweki, dereva amejifunza lini, sijui juzi, sijui jana. Taratibu mwanangu,
Unafika
nafika hapo kifukoni, nina shida pa kifuko hapo kwenye kifukoni,
eh? Unaenda kifukoni hapo.
kwenye pale wanachotuvusha kwenye kifukoni, kuna meli ya kutuvusha.
Ah, kifukoni hapo
Ndio shida yangu ya kifukoni. Shilingi ngapi?
5,000.
Kwa sababu nina upesi na haraka, vyote vimechanganyikana. Haina tabu. Kwa 5,000 mpaka pa
Sehemu wapi?
ndio napanda
Toa macheda kwanza, tukiona chencheda ndo napanda.
Maseda. Maseda ndio
Toa hela.
nikuta maseda maseda tena.
Toa kote kwako.
Mimi naishi huku, sio naishi kwa kubahatisha, hela zipo. Naona ongelea mambo mengine, lakini kuhusu hela, wewe unataka 5,000 eh? Unataka 5,000? Mimi sina 5,000 tu. 5,000 kama nataka 5,000 hii hapa. Sawa, tumemalizana.
Hapa panda.
Una risiti?
Panda.
Ukisikia mtu anasema na hela, ujue huyo mhalifu.
Panda.
Hela ni za serikali.
Panda basi.
Sawa.
Wamempa mdogo ujue.
Taratibu mwanangu.
Panda panda basi.
Na kutoa utaniwi mwanangu. Hata utaniwi na wewe.
Wapi sasa?
Mwanangu, haya. Let's go. Hey, tamam. Mwanangu, tamam, tamam sana. Mama yangu.
Nini?
Samahani.
Nini?
Naomba usine wasiwasi. Lakini moyo wangu umekosa amani. Nina maswali haya nataka nikuswali. Kwanza swali la kwanza. Wewe ni mswaki, mkataba ulishakatika.
Nini?
Wewe na mswaki mmekorofishana?
Kwa sababu gani? Nauliza maswali, unanijua vizuri.
Maana sasa unapoenda alafu inayokuja ni labda kuna mtaro wa nani kule mnaita nini kule? Mwananyamala kule kunaitwa nini?
Kwa hiyo unamaanisha
Kwa tumbo.
mimi sipige mswaki?
Sasa hali ya hewa inaonekana mswaki kwako mmeshindana.
Nisikilize vizuri, tulia basi. Unamaanisha mimi sipige mswaki?
Hapana. Alafu cha nakuswalika tena. Leseni unatumia ya buta au ya motor vehicle? Kwa sababu uendeshaji wako siuelewi.
Tulia, tulia, tulia.
Sasa bali bana, we kijana we. Sasa hapa ndio nilikwambia mimi bwana misitu mimi. Ndio Kigamboni hapa, ndio Kipukoni. Eh? Akili yako ina akili kweli? Eh? Au akili yako imeishiwa chaji? Eh? Huku nakonileta huku kufanya nini? Bena hakuna watu wa kuheshimu kama
Unanijua vizuri?
Bangladesh.
Unanijua?
Tulia, unanituli sana. Mimi nikwambia nani ndio Kigamboni hapa?
Nisikilize.
Ndio Kipukoni.
Mimi sio dereva bodaboda. Nisikilize.
Nakusikiliza.
Unapenda kudharau kumbe watu wa bodaboda. Mimi sipigi mswaki, si ndio? Kwa mimi sipigi mswaki.
Mnaamka usiku kucha, hamu hata hamkumbuki mswaki, hamna mkataba na mswaki. Hamna afya kwenye pikipiki.
Wewe kumbe
Mama, aya.
inuka. Inuka.
Nimeinuka samani.
Haya, nipe zile.
Samani sana nimeinuka.
Nipe zile hela.
Na ni nakupa mwanangu.
Nipe.
Sako mwenyewe. Ha, hizi hapa mwanangu, wala sio hela za serikali, za kwako mwenyewe mwanangu. Wala sina wasiwasi. Unaona bwana? Yaani hela zako mwenyewe.
Wewe, cha. Oe.
Aje nani? Aje naona mtizami. Kama ulikuwa mjui Senga, utanijua mwaka huu. Nakwambia utanijua mwaka huu.
Afu mzee uje msipande.
Kwa mnikosesha nini? Unanitishia nani? Mimi wasitiziki.
Wewe mzee. Niambie.
Sasa hizi baba.
Barida.
Mwanangu.
Barida.
Ba, ne?
Afu sikiliza niwaze.
Barida, barida mwanangu, barida.
Nisikilize vizuri.
Yaani
Nyoze mnakuwa nafiki kweli kijiji hichi. Kwani mnakuwa nafiki?
sana kijiji hichi mimi nina mpango wa kuhama. Watu wana majungu, wana masufuria, mitungi.
Nisikilize vizuri. Wewe.
Eh? Mwanangu baba.
Kuongea haraka haraka tu.
Shikamo mwanangu, kwanza nakupa heshima yako.
Unaniamkia mimi.
Heshima ni kitu cha muhimu eh? Si vizuri lakini. Mtoto una heshima yako, mtoto una heshima, watu tunakufahamu wewe bwana. Mwanangu unavuta bange?
Mimi sivuti bangi.
Sigara.
Sivuti.
Sigara kali, ATM Sports Line Gongo, Kingwendu.
Sivuti. Sivuti. Sivuti.
Chibuku mwanangu sivuti, baba mwanangu sivuti chochote.
Oya oya.
Ah, kiaungu sivuti, nimepatikana mwaka huu.
Tulia, tulia. Oya, nitakugonga kofi.
Mwanangu anapiga kwenye injini mwanangu utaniua.
Nyumba umepanga kwako.
Nashangaa yani.
Ha?
Mimi si nimepanga si.
Ndio.
Yaani nyumba ya ulisi baba hii. Baba mwanangu utapata tabu. Yaani mimi watu wote kijijini wanajua kabisa mimi sitembeagi na hela. Naogopa mambo hayo haya. Yaani ukinisearch mwanangu utaniua bure. Yaani mimi nimefulia vibaya, yaani ndo mkubwa mwenyekiti wa kufulia, yaani hapa nilipo sina nilivyokonda mwanangu, sina hata afya.
Nisikilize.
Nimefulia nakusikiza mwanangu.
Tulia basi, mbona unaongea?
Lakini mwanangu
Fanya haya. Tanua mdomo. Afu uko nafika umri hujakata kimeo, afu upige mswaki. Kwani upige mswaki?
Umenunulia mimi nafika hatua nitakubali kufa sasa.
Unasema nitakutia bonge la gumi jeuri mimi sipendi.
Mwanangu samahani.
Hela una unanipotezea muda unataka.
Kuanzia leo nitapiga.
Ha?
Nitapiga mwanangu.
Ah.
Nilisahau mambo hayo tu.
Kanunue mswaki nikuona unapiga mswaki kuanzia leo. Nisikilize vizuri sasa. Nitakuwa nakutembelea asubuhi na jioni. Sasa wako nije hapa nikukuta upige mswaki.
Mwanangu baba nitapiga asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku wa manane sana na usiku. Napiga tu kwa kuheshimu wewe ndo mkubwa wa nchi. Na kuheshimu sana, una heshima yani. Laana kum kweli kweli yani. Laana.
Hapo mzee uko wapi? Nisikilize vizuri.
Mwanangu baba mwanangu amenitoka tu mwanangu.
Nini?
Mwanangu amenitoka tu.
Nitakutia bonge la famba.
Mwanangu amenitoka baba mwanangu, haki ya Mungu mwanangu. Mwanangu amenitoka.
Mimi nani?
Si nimelogwa eh?
Mimi nani?
Kamanda in charge wa mtaa huu. Haikupiti hela mfukoni mwa watu mwanangu. Wewe unasifika mwanangu. Mtoto laana. Laana tu. Laana imekushika mtoto na laana. Na mimi nakwambia wewe laana kum. Utakufa siku zako wewe ni kenge sana. Ni kitambaa chako hicho cha dada yako, mvaa kitambaa cha kike. Alafu unajua kama nani?
Unasema
Mapenzi yale ya leo leo ni ya kudanganya na mama. Bibi hujamjua tabia, unayazidisha mapenzi. Bibi anashuka Morogoro, wewe unashuka Dodoma.
Ah, haya shemeji, shemeji. Sasa hizi shemeji.
Shemeji huyo. Ah, karibu shemeji yangu.
Asante sana.
Naona leo umenitembelea asubuhi asubuhi.
Asante sana, asante sana. Lakini salama hapa.
Salama kabisa, sijui nyie.
Mimi Bwana Mungu namshukuru sana Mungu tangu kuniansha mpaka kufikia huu. Bwana Mungu nashukuru sana.
Na mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, karibu shemeji yangu, ndo nikupokee.
Haya,
Naona huko una maembe nini.
maswala dodo, ukiona dodo limeanguka liko moja, basi hujue dodo la mtu mmoja, ndo maana unaona mambo haya.
Haya basi, lakini hebu chukua kiboma yake, naona utadondoka bure.
Asante, asante. Sasa hizi kwanza shemeji,
Nzuri tu, sijui za huko.
yaani mimi nashukuru Mungu tangu nimetoka zangu nyumbani mpaka ninafika zangu hapa, yaani nashukuru Mungu, haki ya Mungu walai. Wewe tu kwanza mzee yupo, nakuuliza wewe shemeji, sasa mdomo kufanya jolombo, manake kwani tumenuniana mimi na wewe?
Hayupo. Hayupo.
Amekwenda wapi?
Ametoka.
Yaani mimi nia na makusudi nilikuwa ninajua kama yeye na yeye hawepo hapa hapa, alafu niweze kusema mimi nilitaka ni hawepo na yeye niseme.
Useme kafanyaje tena?
Niseme kwa sababu ya nini? Yaani vitu ambavyo ulevi anaofanya ambao wakuzidi wakupita kiasi. Mimi ninakwambia kitu hichi kimoja, yule bwana ameondoka na pikipiki. Umeelewa? Baada ya kuondoka na pikipiki, yeye kufika zake pale. Umeelewa? Kufika kakutana na mama yule.
Maana mwita mama muuza maji pombe mbaya hii. Ambacho pikipiki akamwambia mimi siku zote nakunywa pombe hapa, nataka nikutunuku na pikipiki.
Yaani pikipiki Kingwendu kaenda kuhonga kwa sababu ya pombe.
Nakwambia kwa ajili ya pombe.
Anakuja hapa ananiambia ameibiwa pikipiki, kumbe amehonga.
Utabaki mimi mpaka nisonge mingine aliokuwa moyoni humo. Msikie? Yeye pikipiki ile kumkabidhi mama yule. Yeye kusema nyumbani hapa ana pikipiki 30 salaji. Roho yangu mimi naumia. Basi bora nije kukupa habari ambazo kidogo, na ndio maana nimekuja hapa.
Sikiliza, sasa wewe kama kweli unanipenda na umekuja hapa umenipa huu umbea, basi naomba unipeleke kwa yule mama, au wewe tukifika wewe nionyeshe tu nyumba ile pale, mimi nitaenda mwenyewe kupambana naye.
Sasa umesikia bwana? Mimi nimeona wewe moyo wako hauko sawa kwa kunavumilia stamina. Mimi hapa naenda zangu safari kidogo, si kwa kurudi nitakupa mengine. Ndio nakwambia mimi. Ndio nakwambia mimi sasa. Yaani habari hizo ndio hizo. Sababu nyinyi wanawake Kiswahili tofauti na nyumbani nyinyi mnakufa hamna maneno ambayo ya kusema eti mtakuwa nayo moyoni. Yaani mtu bwana apewi taarifa akabaki kanazo klooni. Wanawake wa mjini hapa. Yaani umepewa taarifa kidogo lakini roho yako imebaki kuwa inauma.
Sasa mimi nitaipata wapi? Nimetimuliwa, nipata majanga. Pikipiki mimi nimeibiwa. Oh, hujaibiwa. Umehonga, nimuonge nani? Na mimi ndo miguu yangu na mimi ndo maisha yangu. Leo naambiwa nafukuzwa ndani ya nyumba. Katafute pikipiki nitaipata wapi? Na mtu akishaiba kashaiba.
Kina mama tusilaze damu. Kina mama tusilaze damu. Haya mambo bado. Mama makungu atipa adukura hapo na mama Yusufu. Kina mama tusilaze damu. Haya mambo bado. Mama makungu atipa adukura hapo na mama. Sasa Kingwendu mbona uko hapo?
Majanga.
Hivi mimi habari ambazo ninazisikia sio kusema sio kweli au za uongo. Mimi nasikia maneno mimi mpaka kubaki tena najiuliza hebu sogea huko kidogo. Sogea huko kidogo nipate vitu, mimi nikupe vitu vya kutoka nyumbani.
Kusogea huku kidogo, ngoja nisimame. Ndo tuulizane habari, maana majanga. Majanga amenikuta, majanga wayaacha.
Yaani mimi mpaka unaniona nimefika hapo, nimetoka nusu nyumbani hapo. Nikasema moja kwa moja nikasikia tetesi. Wewe umeibiwa na pikipiki, kwanza pole.
Nimeshapoa bwana, nimeibiwa.
Tukae kidogo tupate baraka ya nyumba ambaye halajenga sisi.
Kweli.
Hatujui, lakini Mungu ndo anafanyisha mpaka nyumba zinajengwa kwa ajili ya kukaa. Kwanza nasema pole sana, pole sana.
Namshukuru Mungu roho yangu ameniachia, nimeshapoa baba, safi kabisa.
Na
Sipokuwa watu sisi wakikuibia tu, wakikukaba wanakuua kabisa.
hivi pikipiki hili kwanza mimi nilikuwa naona napita pita nayo tu. Ni zile ambazo za kujaza upepo kwenye nchini au ile ulikuwa unasokomeza tu.
Pikipiki hizi za kisasa hizi platina mpya. Hivi ndo nasikitika najiuliza.
Basi mimi jinsi nilivyomsikia mkeo pale, maneno ambayo yeye anaongea mpaka mimi lo mimi kubaki nauma mimi.
Okay.
Yeye ndo mimi amenijaza maneno. Mimi amenijaza maneno. Yeye ndo anatangaza huko Kingwendu kote huko, anatangaza habari za kwako wewe.
Kwamba nimehonga pikipiki.
Wewe pikipiki umeonga.
Haki ya Mungu nimeumbuka. Nitaweka wapi uso wangu jamani?
Umesikia lakini? Ndio maana mimi nikasema bwana wewe kwanza pole. Tena pole sana. Kwa sababu jambo hili kwako wewe ni kwetu sisi.
Nimeshapoa. Aya, wewe unanishauri vipi?
Sasa ushauri ambao muda umesikia?
Bora lawama kuliko fedha ya duniani.
Ushauri ambao unaniambia mimi nikugee muda wote, bora pikipiki uuze ile.
Kweli wewe hamnazo. Sasa niuze pikipiki, pikipiki yenyewe iko wapi?
Pikipiki nimeshaibiwa nitauza vipi?
Ah, basi akili yangu yote nilikuwa najua pikipiki iko ndani mule. Haki ya Mungu na mtume.
Hata mnazungumza maneno gani kumbe hapa?
Kumbe kama pikipiki imebiwa basi pole. Kama umebiwa pole, haki ya Mungu pole.
Sasa mimi napiga hesabu nyumbani kwa mke wangu, nitamwambia nini? Na pikipiki nimekosa. Basi naomba mguu wako na mguu wangu twende ukanitetee.
Mimi mguu wangu wewe, mimi mguu wako wewe, kunipa mimi kutembelea itakuwa ngumu sana. Wala mguu wangu mimi kukupa wewe itakuwa ngumu sana.
Naona niletea yangu njera sasa. Wewe fitina kama vipi nenda katangaze. Na ndio katangazie kwa mimi nimeonga pikipiki.
Yaani mimi ndo leo naniona roho yangu mbaya.
Una lolote wewe mwandazimu. Roho yako mbaya. Wewe nakwambia nipe kampani. Nini kitu gani? Achana mimi.
Hivi nyinyi binadamu mpaka lini nyinyi?
Wewe una msaada wowote?
Nyinyi binadamu mpaka lini nyinyi?
Nenda zako na fitina zako mwandazimu wewe. Mani.
Hivi wewe, hivi mimi kwanza kuna unaona vipi kwanza? Yaani binadamu unapotaka kunisaidia basi unisaidie tu. Lakini sio kama hoi bwana. Ah, wacha na mimi niweke basi huo. Shandilikino kula kino najiona kama nukosi tu. Huyu tunaweza tukaenda tukakofurishana tu mtaani huko. Hapo hadi.
Tena afadhali. Sawa. Afadhali mzee tumekutana. Mzee bwana, mimi sitaki timpeleke sehemu mbaya mwanao, sitaki tikofishane naye, sitaki nimfikishe sehemu ambayo hata yafaidi maisha yake na ujana wake.
Kakufanya nini?
Mzee wangu nationa hapa tivo tivo simama.
Mimi nakuona
Umeniona tivo simama vizuri hapa?
sana.
Unaona hata kuna sehemu nina damu mimi hapa.
Una damu ndo anasema
Unaona hata kuna sehemu kama kuna michirizi mwilini mwangu.
hamna ikizo wala wembe.
Lakini mwanao kanikaba na kanipiga vitasa vya ukweli. Yaani ninavyokuambia hapa nyama zinaniuma ndani kwa ndani.
Sasa
Sijui amenivunja igo au amevunja kichwa cha kuku humu, sijui hapa mwili wote unasikia ganzi wote.
wewe ngoso wakae ngoso ndima.
Mimi ni mgosi wa kaya, mimi ni mgosi wa ndima. Na mimi ni mbwanga wa tauni, hanijui mimi mjanja kweli kweli.
Sasa kakuchukua. Sawa sawa. Sasa kakuchukulia nini?
Kanihibia.
Nini na nini?
Mzee ninavyokuambia amemkwapuia waleti yangu yote. Kachukua waleti kasepa nayo. Baada ya hapo kaja kanifua hapa Mamtoni, waita hapa Mamtoni.
Naita.
Aha, lile la kupahama lenyewe, lile la kuchumba, la kupahama, hakuchumba ndio katichukulia lile. Wanavaa kina DX wa kina nani na ulimi mkubwa namna hii kama chatu.
Sawa sawa.
Aha, kanivua taratibu, nilichoshukuru katika sehemu zangu zote.
Kakuachia nini?
Ameniibia lakini amenibakishia simu.
Iko wapi?
Na ndo hapo nikaona mwanao ni mwizi mstaahabu. Kwa sababu kaniibia kila kitu amenibakishia simu kwamba niendelee kutafuta riziki. Hii hapa mzee wangu.
Hebu ilete.
Hii hapa. Umeona? Safi.
Sasa ngoja niongee naye.
Mwambie mrudishie ule msambaa watu, hana ugomvi na wewe, mrudishie vitu vyake. Hapo mkazie nitamhoga mimi.
Wewe Kitale. Sasa umefanya nini? Nani kakufunza tabia hiyo? Mimi nakwambia kila mara wewe unamaliza moja kwa moja, hata mimi nakataa mambo ya kisikisi madogo madogo. Wewe mtu unamwachia hata jeraha, hujamweka hata wembe. Wewe vipi? Wewe mtoto umelogwa nini? Ha, umenikera sana. Usirudie tena tabia hiyo. Sawa? Sawa, ehe. Sawa. Ndio. Ehe.
Sasa
Sawa, kwani ulimwonea huruma? Sawa, mambo ya kisisi kama mimi nataka hayo. Mimi mbona babako niko sharp sana. Hiyo tabia usirudie tena Kitale, sawa? Unamaliza huko huko mchezo unakwisha. Sawa, mwanangu? Unanikera. Sawa?
amekukala sana mzee wangu eh? Vipi umemweleza vizuri eh?
Namueleza.
Na najua kabisa lazima atakuelewa.
Sawa, sikio nipige kichwa mimi ndo babake.
Wewe na siku zote unaambiwa mtoto asipofunzwa na baba hawezi kufunzwa na mtu wote.
Sio dakta kabisa.
Ila katika maneno tu sikusikia vizuri.
Ah, katika mimi nimwambiaje?
Kanikera kitu kimoja sana.
Sana.
Na kikubwa sana.
Sana.
Wewe wakakuacha sofa hata jeraha huna.
Si ndo hapo sasa?
Yaani hata kukuvunja mguu, hata mkono.
Eh?
Wewe.
Eh?
Wewe.
Nini? Ona nyosha mimi kuna mwingine.
Mimi sio kitale. Chunga.
Sasa chunga tumwambie mwanao ambaye mwizi mimi mwizi.
Mimi si kitale.
Eh?
Mimi nakumaliza.
Nini?
Nitakumaliza. Ha, sepa.
Eh?
Sepa. Sepa.
Ah, mzee, mimi niache.
Nenda.
Ah, sawa baba naenda. Tunaenda.
Mji wako wewe. Kwa tu
Sawa.
sawa atakuwa
Kumbe kilikuwa tunaelewa tu kwamba nyinyi mtoto wa nyoka ni nyoka.
Swali jua leo hiyo.
Wewe ni wakubwa nyinyi.
Ukome.
Unaweza ukafa kwa maneno ya watu. Watu wanapiga habari. Hata kile mimi hata kikipanga mbili mbili atatoka kwa katika timing zangu mimi yule. Ndio hasara kwa. Kumbe kweli mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka. Nashukuru nimeibiwa. Maana mwaka mzima unaisha sijaibiwa. Kwa nini nataka simu zangu mimi? Nataka simu zangu mimi baba yangu. Watu wakubwa nyinyi. Na ndio maana sikuongelea hapo, nilikuwa naogopa unaweza ukanirudia. Kumbe familia wote nyinyi ni wezi, hamna lolote nyinyi.
Acha
Sasa nisikuingia ndani kwani sio si kwangu hapa?
Ingia ndani nini?
Acha mvurugo bwana.
Nataka kukupa story. Bwana, ai, nimechoka mimi. Ingia ndani mimi. Kukupa story bwana.
Ah, kama unanipa nchapo hapa lazima nikae magita kwa hii ya mwaka huu mpya.
Nimechoka mimi. Hujawahi kuhadisiwa.
Lazima nipate nchapo mpya nikae nikusikilize.
Nasema hivi. Hujawahi kuhadisiwa story mwaka 2013. Hujawahi kuhadisiwa story kama hii. Yaani bonge la story.
Mwaka 2015 nitakusema na kielele.
Hata 13. Yaani mitoto mingine bwana akili zao. Yaani mtoto hilo bwana tukutu. Yaani linavaa koti wakati wa joto bwana. Koti la mvua hamna hata mvua rafiki yangu. Lina mplasta vile vizima sio limepigwa bwana. Lina hamu ya kupigwa linanichokoza mimi. Alafu lilipopigwa kwa kitoto chake linanichokoza mimi. Limekuja pale rafiki yangu linalazimisha mimi niliamkia, rafiki yangu limenidhibiti nakwambia amniweka chini ya ulinzi, anambia simama juu, kaa chini, simama chini, sijui nini. Ananisumbua.
Geuka nyuma.
Ile toto lile bwana.
Au sio ile ni miprasta hapa.
Huyo. Yaani mimi amniuzi. Kama ningekuwa na bastola mimi, sasa hivi shanikutazama ni gerezani siku nyingi. Nishambatua kichwa yule, ningempeleka peleka bastola jamani, muhimu. Kaniuzi. Kaniuzi mtoto ana adabu. Mtoto kaniuzi yule.
Sasa weka mtoto.
Analazimisha ngoja ngoja. Analazimisha mimi kupiga mswaki makamwana, analazimisha mimi.
Yaani hicho cha mtoto.
Eh?
Hicho alichokufanyia wewe ni cha mtoto, ni side B.
Eh? Wewe ndio umekutana naye?
Alichofanya kwangu side A.
Eh?
Mimi sina habari wala sina taarifa wala sijapata taarifa yoyote kwa watabiri wa hali ya hewa wala watabiri wa hali ya watu. Yaani mimi nikasema kwa sababu nina upesi na haraka vyote vimechanganyikana, ngoja nisuie boda boda nani dabo dabo nani boda boda ili nifike upesi na uko nako kwenda, nina burungutu la mipesa hapa.
Eh? Eh?
Kwa yani cha mtoto mimi nikasema sasa nipande.
Eh?
Kupika mbele kidogo akasema nipa kilicho changu.
Eh, sasa nakwambia sikiliza nakwambie.
Ngoja nimpe nani basi bwana.
Yaani mvua mwaka huu yani noma. Balaa yani kausha. Mvua mwaka huu haiwezi kunyesha.
Yani ndio akasema wajangwani wote wahame.
Kwa sababu gani? Umemwona yani mvua. Radi nyingi, mvua upepo hamna.
Ndio rais na
Yaani mvua mwaka huu tutakufa njaa.
rais na nani na mbunge na Idi Azani wakasema tuhame.
Hebu tulia.
Naam.
Tulia nuka.
Shikamoo madam.
Kitambaa cha dada yake nani?
Huyu amenunulia kitambaa dada yake. Dada yake ana heshima. Nani Rehema.
Acha dada, sawa shangazi na wivu.
Sasa Rehema amenunulia kitambaa Rehema. Alafu Rehema amsikiliza akamnyang'anya kitambaa chako. Mama, mama, nakufa siku si zangu jamani.
Hebu ruka, simama juu. Oh, nisikilizane.
Nakufa hivi hivi.
Na tunakusikiliza kaka.
Nisikilizane vizuri. Tulia.
Sana. Sana.
Pikipiki ya nani?
Pikipiki.
Boda boda.
Yaani, nasema alisema natoa nyimbo zake singo na akatoa dabo dabo. Unaona?
Sasa
Ndio akasema, chama ulipata jipu au jipu uchungwa?
nisikilize vizuri.
Ndio.
Maba mwanangu.
Sasa kwa hiyo
Nimesikia.
Mimi nimeshanihukumu siku nyingi. Siku ile pale nimekuja, umenihukumu tu, usirudie mwanangu, tafariki.
huyu ndio anajua, huyu anasema
Wekae usinizie kesi mimi.
huyu ndio
Unitue kabisa. Mimi nimeshahukumiwa siku nyingi, umesikia bwana? Alikuja hadi nyumbani kanipa shuruba yake. Wala usinifanye mitani nirudie mimi.
Semina.
Wewe yako, mimi namheshimu.
Tulia.
Mimi nyota yangu nishasimwa.
Oa. Naomba unihadisie kama mlivyokuwa mnahadisiana.
Bwana tuambie sikie. Wewe si niambiwa wewe.
Wewe ndio nilikuwa unanielekeza.
Wewe si ndio kimbelembele.
Sikiliza.
Tukimembela.
Hadisia kama mlivyokuwa mnahadisia.
Mwelekezo ulipokuwa unafanya unafikiri unamwonaje? Unafikiri mtu akusumbuliwa sumbuliwa sana huyu. Huyu mtu adimu. Huyu mtu star. Tena star kweli kweli. Kama kuna oda za nchi zingine hapo Tanzania naona huyu.
Sikia, nisikilize vizuri. Nisikilize.
Ndio kaka.
Nihadisie kama ulivyokuwa unamhadisia mwenzio.
Yaani nilikuwa nahadisia kwamba watu wanaambiwa kabisa waende kupiga kura kuhusu katiba, watoe maoni yao, hawataki. Nani?
Kaka mheshimiwa. Hapa unachoma mafuta bure. Huyu hapo miezi kama hii yeye ni mwezi mchanga. Oh, alafu alikuwa class monitor wa Mirembe.
Shenzi sana. Ninajipendekeza niache baba mwenyewe.
Tulia, tulia.
Tuache sisi wenyewe kwa wenyewe. Nataka unamwona sasa?
Nitakutia makofi.
Unamwona?
Oa, oa, oa. Oa. Mzee.
Oh.
Nini?
Nasikia kaka umemkomesha huyo.
Hebu inuka juu. Nani?
Nani?
Hebu tulia nisikilize vizuri.
Amekwambia kitu kimoja. Nani? Yani yule mbea. Mbea siku zote anakufuatilia mpaka alitaka kwenda mpaka polisi. Nikasema wewe shika adabu yako. Unajua kwamba yule kamanda mheshimiwa. Sasa akana kukasanga ngamba wewe shika adabu yako. Angalia watu wakuwa nani kwa sema sema ovyo. Alafu yeye analeta mfurugu. Mimi unajua watu hawajui kuishi na watu sawa sawa. Wanaona wewe unapata mafuriko kwenye mwili afikiri mimi mzee wa kazi. Asiyefanya kazi na asile.
Nisikilize vizuri.
Na kusikiliza kaka nani shangazi nani au nani mkubwa mheshimiwa.
Mazoea na wazee sipendi.
Kweli kabisa hata mimi nilimwambia.
Nisikilize, naongea na wewe.
Ni kweli kwa nitamfikishia ujumbe.
Naongea na wewe, mwenzio yupo, nakwambia wewe.
Sawa kabisa kaka.
Mimi bado kijana, usi.
Ni kweli.
Nafanya maisha yangu na unafanya maisha yako.
Ndio, ndio.
Mambo yako kivyako, mambo yangu kivyangu.
Tuna kweli we beautiful handsome boy.
Masuala ya kufuatana sipendi.
Tuna mrembo.
Nini?
Nimekosea. Handsome. Samahani.
Wote nitafutia kesi.
Mkutafutia kazi nani? Si nilikuwa nakustahi tu.
Unasemaje?
Nilikuwa nakustahi wewe mimi utambabaisha nani?
Unasemaje mzee?
Utambabaisha nani?
Kitale mwanangu. Mwanangu Kitale. Mwanangu Kitale.
Dinki huyo.
Ah, mwanangu bwana. Ah.
Imekuwaje?
Unanikosea bwana.
Nini tena?
Rafiki yangu, chakula unachokula kilo 3 nzima hapo unafanya vipi ndugu wangu?
Nini?
Lakini wewe sasa kazi inakushinda rafiki yangu. Yaani hata babu yako hakuwa hivyo rafiki yangu.
Basi kuelewa, yani imekuwaje?
Unamkaba mtu afu umemwacha, umempukutisha tu umemwacha.
Sasa mimi sijakusoma bado. Yaani issue gani ambayo unaongelea?
Sasa nimekutana na yule mtoto ule.
Nani?
Mtoto Gondwe. Nimekutana hapo njiani hapo.
Anasema.
Oh mwanao kanipukutisha.
Anasema.
Kama kakupukutishe. Kama hawezi kukupukutisha bwana, mbona huna jeraha? Wala kovu, wala mguu haja kutengua bwana. Sasa mimi kanipukutisha. Kama sasa mwanangu anafanya nini? Vitu kama vile unamaliza yani. Lakini mimi nani kama na mimi nimpukutishe. Sasa kama uliacha kitu hiki, ukiona hicho mwanangu.
Ah?
Bwana mawasiliano haya mwanangu.
Du, kumbe aliacha dosho.
Dosho ulikiacha hicho. Nilikuwa namaanisha manake usirudie kosa. Yaani unapompukutisha mtu unakiri kabisa yani unapoteza
Yaani napotakiwa unapomkaba mtu sio kwamba yani asije akatoka hapo akaweza kuinua hatua moja mbili kwenda mbele.
unakaba kisawa sawa. Umeona hiyo? Sasa usirudie hiyo.
Kwa hilo mimi naomba samahani. Lingine nimekosa, naomba nisamehe.
Mimi nishakusamehe mwanangu.
Kuanzia leo sitarudia kosa. Kwa hili nimekiri kosa.
Na mimi mwanangu nimekusamehe, lakini na hiyo unakuwa unatumia.
Barida au sio?
Lakini usirudie tena.
Kama dawa au sio?
Sawa mwanangu. Kama dawa mwanangu.
Barida. Kakake kuku bata.
Ndio maana mwanangu, hapo umenifurahisha.
Mzuka au sio?
Mbona na baridi?
Kama kaa. Mzee alo mbaya huyu.
Yaani pombe ya mwaka. Pombe ya mwaka kia Mungu hatari bwana. Pombe ya mwaka hatari. Mabiba. Yaani pombe ya mabiba.
Dogo, sikiliza. Unasikia?
Nakusikia, ndio maana nimekaa kimya.
Mimi na shida.
Una shida?
Shida yangu jelo.
Ha?
Utanipa unipi?
Mimi nimetoka zangu nyumbani huku. Umesikia? Maana ya kutoka nyumbani, mimi hapa jelo sina.
Wewe usiniulize habari za nyumbani, mimi nataka jelo.
Ha?
Mimi nataka jelo. Mimi sio kitale aliyemwonea huruma Gondwe. Nitakutawanya viungo vyako vyote. Utanigea jelo unigei?
Sasa mbona mimi unaniemesha na hiyo mimi nimetoka huko, umenielewa? Nakuuliza wewe, kwani shida yako jelo? Ndio nakuuliza wewe. Wewe shida yako jelo.
Ndio, wewe unasemaje?
Sasa mimi hapa ndo kwanza nimetoka zangu nyumbani.
Utanigea jelo unigei?
Sasa hapo na ulipoweka kisu, sumeka nini kisu hicho?
Usitikisike. Utanigea jelo unigei?
Sasa ndio nasema masuala ya kisu bwana.
Unapenda kuishi upendi?
Napenda kuishi.
Ah, lete jelo, nigee jelo, nigee jelo.
Sasa kisu.
Nigee jelo.
Alafu sasa sikiliza sasa.
Toa jelo. Hapa mnakusikia jelo.
Jelo. Ai. Sasa kisu hicho. Jelo hilo. Jelo lenyewe limejikunja jikunja tu kama nini.
Fedha tu hiyo. Naipenda.
Sawa sawa sasa.
Sasa ulikuwa unasema una.
Nimesema sana bwana, sina ukolote bwana.
Na kukwangua. Ah, una simu? Simu una?
Simu ndo nataka nikaweke vocha, lakini nataka nimpige mama chikandanga.
Ah, lete, lete, lete. Hamna chikandanga wala Mueda.
Nataka nimpige mama chikandanga.
Narudia. Narudia. Hamna chikandanga wala Mueda.
Ndo nasema nataka nimpige mama chikandanga.
Narudia. Hamna chikandanga wala Mueda.
Yeah. Sasa masala kisu.
Lete simu. Lete simu.
Ndo nasema unajua kisu kinaonana na utumbo.
Toa simu. Toa simu.
Kisu kinaonana tu mama.
Toa simu.
Haya kisu chako hichi. Eti mpaka nasema kisu, lakini unanimeisha bwana wewe.
Toa viatu.
Unasema ndiyo viatu, mimi nataka nende sokoni kule bwana.
Toa viatu. Ulizaliwa na viatu wewe? Ulizaliwa na viatu?
Mimi nilizaliwa kama mtoto.
Ulikuwa una viatu?
Nilikuwa nimezaliwa kama mtoto vile bwana.
Viatu umejua ukubwani.
Lakini yake Mungu bwana, kisu hicho bwana.
Toa viatu. Toa viatu.
Sasa ndo ninasema nimezaliwa kama mtoto. Kisu hicho bwana.
Nasemaje?
Nasema nisura kama mtoto.
Viatu vya ukubwani.
Eh?
Viatu vya ukubwani.
Bwana kitu bwana.
Oh,
Sasa huku unafanyaje? Yaani shati hili la kwako, lakini unaona kama labda mimi nacheza, unataka nacheza.
Geuka, geuka, geuka.
Huku nacheza.
Ah, cheza, cheza, cheza. Wewe usifanye uzembe.
Nacheza. Unasema? Nimbishe basi kidogo angalau kunichezesha basi.
Sasa mimi nitakuumiza kwa kisu.
Sasa angalia bwana.
Haya. Utacheza ucheze.
Nacheza.
Ah, cheza.
Nacheza. Nacheza.
Cheza.
Nacheza.
Unaangalia huko.
Ndio naangalia huko. Iya. Yaani watu bwanake Mungu alai kidogo acha. Alamba. Alamba, alamba. Iloa, iloa, ala tikiti tikiti. Yaani ake Mungu alai, mbona tunaumizana namna hii bwana? Yaani haki ya Mungu walai, kwa nini sisi tumezaliwa katika ukoo wa mataila sisi? Yaani kama tungezaliwa ukoo ambao wa kiuzima tusingekuwa hivi. Wacha nirudi nyumbani tu nitafuta angalau tisheti la kuvaa tu. Kia Mungu walai bwana. Yaani hivi tatizo hili. Siwezi kwenda kunywa kahawa bwana. Lakini sisi tuache hivi hivi.
Wewe acha tu majanga.
Majanga vipi? Unajua mimi naona unatokea kule sasa nikajua labda mtoto ametoka kuogelea. Sasa naangalia vizuri kwenye upande huu ndio nakuona ndugu yangu. Kwani vipi?
Yaani ni majanga tu mdogo wangu, unaponiona hapa nilipo niko kama chizi, japo nina akili zangu timamu.
Ah?
Majanga baba, majanga dunia kia Mungu inanionyesha.
Ah? Hebu niambie imekuwaje?
La! Hey, we acha tu.
Hebu niambie imekuwaje kuwaje mpaka hivi?
La, mdogo wangu we. Majanga ndugu yangu, binadamu wabaya.
Binadamu wabaya.
Binadamu si mtu mzuri, binadamu amekuwa kama simba ama kama nyoka mwenye sumu kali.
Hilo linaeleweka.
Nadhani wewe una busara na hekima.
Ndiyo bwana.
Na nadhani wewe utanisaidia.
Ndio maana mimi tumbo.
Tofauti, unajua binadamu wana tofauti.
Ni kweli kabisa bwana.
Tunatofautiana.
Ni kweli kabisa.
Problemu mdogo wangu, kwanza nikuulize, wewe si ndo Macintosh?
Si ndio mimi mtoto wa huyo mzee hapo nyuma, huyo mzee Mwalubadu alikuwa maarufu kwa kuuza ngadu huyo.
Ehe.
Ndio bwana.
Macintosh eh?
Macintosh.
Si unakumbuka kwamba mimi na ile platina pikipiki nimenunua bei mbaya.
Si ndio ile platina yako?
Ehe. Sasa kawaida yangu mimi huwa sipakiagi abiria.
Yoyote yule.
Ehe. Ila imani yangu ndio imeniponza.
Ah, yani imani yako wewe imekuponza.
Umeona kazi?
Ndio bwana.
Nikamchukua kijana wa kwanza, nikamwambia no problem, utachangia kidogo hela ya mafuta kwa sababu hii ni platina, no boda boda.
Ndio bwana.
Akanielewa. Si ndio tumeenda hospitali leo salali kilichonikuta. Haki ya Mungu, mbona nimekiona cha ntemakuni?
Kwa hiyo inamaanisha kwa dalili ninavyokuona utakuwa umeibiwa, si ndio?
Leo salale umo umo.
Aya.
Nakwambia kanipiga roba, kanipeleka chochoni, kanipiga roba, kanifirigisa, kanivua kila kitu, kanibakisha buta.
Lakini ngoja nikwambie jambo moja. Unajua kuibiwa sio utu uzima. Mtu yeyote anaweza akaibiwa. Cha msingi hii hali uliokuwa nayo mimi naona nikusaidie.
Ehe.
Umeshaona bwana?
Eh bwana wewe kijana, ndio maana nikasemaje?
Chukua shati langu.
Ehe.
Vaa shati langu.
Afa sasa wewe
Wewe vaa shati langu ili nikusaidie. Vaa shati langu.
hapa kwanza ngoja kabla sijabaki umefanya lamani. Sasa bwana, unajua katika binadamu huwa tunatofautiana kitabia na kibinadamu.
Unaona bwana? Acha.
Umeona?
Hilo ni kweli.
Tunatofautiana.
Hilo ni kweli.
Umeelewa eh?
Ndio bwana.
Baada ya matatizo haya kunikuta nionge, nikabidi niombe msaada kwa baadhi ya watu wengine. Kuna kijana mmoja hapo Blackstone mlemavu, Chiba Boy. Nikamwambia ndugu yangu twende kwa shemeji yako, mguu wangu na mguu wako, ukaniombee radhi kwamba usisitize huyu bwana kweli kaibiwa. Akaanza kuniletea ngonjera.
Ina maana hata mlemavu yeye amekukatili. Ah, dunia ilishaisha sasa hizi, dunia ishaisha.
Umeona kazi? Nikaomba tena msaada kwa baadhi ya watu. Lakini wewe kijana, jinsi unavyoonekana usoni, wewe mimi naona utanisaidia.
Haina shida.
Baba, ngoja nipo, naomba msaada. Mguu wako na mguu wangu baba, direct moja kwa moja mpaka kwa shemeji yako ukaniombee msamaha.
Ndio bwana. Hilo ni kweli.
Tena jitie wewe ndio shahidi nambari 1 kwamba umeona
Kwani wewe mimi mwili wangu unauonaje?
uko vipi.
Unaendana na busara.
Huna virusi na uko safi.
Basi hilo nalimaliza.
Mwili wako huna virusi, lakini huwezi jua, lakini huwezi jua huna virusi.
Mimi nashukuru sana. Ndio bwana, huwezi kumtambua mtu kwa macho.
Habari ndio hiyo.
Ndio maana yake bwana.
Na uona mwili wako hauna virusi, lakini huwezi jua.
Ndio bwana mkubwa.
Baba, naomba unisaidie.
Hilo halina shida.
Kwanza msaada ule unisaidie, umenistiri babangu.
Ni kweli.
Hapa umenistiri.
Ni kweli.
Na wewe unavyoonekana macho utanisaidia baba.
Wewe usijali. Mimi mbona nalimaliza ili vaa shati lako vizuri. Nikupe na viatu.
Hapana mzee wangu.
Hataki viatu.
Nashukuru sana. Hapana mzee wangu.
Ndio bwana, ananiita na mzee.
Na itai nivue.
Hiyo leta ngushikie.
Nisionekane vipi?
Hiyo itoe taa.
Ah, umenistiri.
Ndio hivyo ndo binadamu kusaidiana. Hamna tatizo.
Umenistiri kweli.
Wewe twende nyumbani, mimi nitamuelezea jinsi gani hii hali sio nzuri namna hii.
Sana sana sana. Isitoshe mimi mtu mzima. Umeona eh? Lakini nashukuru roho yangu kaniachia.
Kweli bwana. Umeona? Wewe usijali, tutakuwa pamoja.
Mesikia shemeji? Yaani mimi ambacho mpaka nimefika hapa. Yaani kwanza nishukuru Mungu. Nishukuru Mungu mpaka nimefika hapa mimi. Mimi mpaka nimefika zangu hapa. Nakwambia ni nyinyi ambacho nataka mimi munifahamu mimi. Mesikia? Pikipiki ile ambayo amesema yeye amepolwa, hajapolwa wala kidogo. Mesikia? Pikipiki ameongezea kwenye mambo mengine huko, lakini mambo haya tuachane nayo sasa. Anataka kuja kuchukua hati ya nyumba, aje kuchukua aondoke nayo.
Shogangu, huyu mwanamume sasa hivi naona anaitaka roho yangu. Sasa ninachokuambia mimi ndio Linda hapa, hati haitoki.
Lakini maneno unasikia, unasikia kwa sababu wewe kama rafiki yako unatakiwa usikie mambo ya nguvu. Umesikia? Huyu ndo mambo anaofanyiwa na atajikuta kama mambo hayo hakuna kitu kabisa. Umesikia?
Nimesikia shoga yangu, maneno mazito haya. Maana sasa hivi wanaume si wanaume, ni magumegume shoga yangu. Sasa tutafanyaje shoga yangu? Eh? Kwa sababu hili jambo si la kwangu mimi, ni la kwako wewe. Hata mimi linanitachi shoga yangu. Haya, tutafanyaje? Mpaka dakika sasa nishachanganyikiwa, angalau mambo haya mimi si yangu, hayanihusu nini. Wewe vile ni kama ndugu yangu.
Mimi ushauri ambao nataka mimi naona nyinyi mwingie kama mnaweza, lakini msikie kama mtaweza mwingie kwa waganga au mwingie makanisani mweze kuombewa, lakini kama mkisema nyinyi mtulie tu hivi, mambo yenu yatakwenda hivyo hivyo.
Sikiliza nikwambie, hapa hakuna cha kwa mganga, hakuna cha kanisani. Ninavyojua huyu ni upumbavu wake na ujinga wake. Hapa akija ni taraka yangu tu.
Jinsi ninavyokuambia, nakwambia mimi ndo ninakwambia, sikusema labda mimi nasema, naongea mama ya huko na kule, anakuja kuchukua hadi, sio kusema usiku, anakuja kuchukua hapa mchana na matarumbeta juu kwa juu.
Mungu wangu.
Umesikia? Alafu anasema wewe umekuwa kama katuni, amependa mama.
Mimi
Ndo hicho ambacho ninachokwambia.
ndio hicho ninachokuambia, hapa ni taraka tu. Yaani ni taraka, hakuna lingine.
Sasa swala la talaka hilo ndio limekuwa baya kwetu.
Ilikuwaje? Wewe bwana umefuta nini?
Mimi nilikuwa na habari zangu za msiba,
Wewe bwana huyu bwana huyu ni fitina huyu.
We madevu tumekusikia tangia huko.
Huyu fitina bwana, naomba uondoke. Ilikuwaje?
iliko nimekuja kuleta habari ya,
Ngoja wewe bwana umefuta nini hapa? Wewe fitina, wewe mkubwa mfitini wa watu, umefuta nini hapa?
nasema nimekuja kuleta habari ya msiba hapa.
Tafadhali naomba utoke bwana.
Nasema
Hebu nenda toka.
We madevu, kama umeambiwa uende si uende.
Toka. Haya na wewe vipi? Sio unacheka cheka, ndugu yako ni wewe mbea nambari 1.
Timua na huyo.
Wewe ndo mbea nambari 1 haya.
Timua na huyo. Mfuate madevu yule.
Upambo lepa kabisa tungenge una wazimu.
Mfuate madevu huyo.
Wengine fitina wakubwa hawa. Hawa ndo wananifitini mimi nyumba yangu.
Madevu huyo.
What is this bwana?
Madevu na kikongo.
Fitina sana namna hii. Shenzi mkubwa. Yaani yule ndo fitina mkubwa mimi mpaka
Ndio bwana.
Unaenda wapi? Hebu rudi kwanza hapa. Hapa kwanza.
fitina sana hii.
Sikiliza, ndio umekuja kuchukua hiyo hati eh.
Yametokea tena wapi hayo? Hati ya nini mimi?
Sasa ninavyokuambia, umefuata hati, hati hupati na ndani huingii.
Ngoja kwanza shemeji kidogo. Naomba unisikilize kidogo.
Msikilize kwanza huyo.
Hakuna cha kungoja.
Ngoja shemeji, naomba nisikilize mimi shemeji yako.
Hebu msikilize mtaalamu kwanza.
Huyu bwana hali niliyomkuta kwa kweli hali haijalizisha.
Mwambie.
Umeshana nilipomkuta huyu bwana, wewe unamwambia huyu yuko tumbo wazi, katafute pikipiki. Pikipiki imeibiwa na wezi, anawafuatilia wezi huyo, akienda kule watamnyonga yeye, atarudi leo mkononi
Shemeji wewe
Ah, wewe
kibanda.
hujui, shemeji wewe hujui.
umefuata nini?
Pikipiki ameiba wakati amempa jimama, kwani sijapata taarifa zake?
Umeona kati?
Pikipiki amempa yule mama.
Umeona kati hiyo?
Unakataa?
Mimi.
Unakataa?
Jamani mke wangu, mbona nizulia mambo ya ajabu ajabu?
Nakuzulia eh?
Utampoteza mumeo huyu.
Unajua kuna watu fitina. Najua hapa kuna mtu, wewe ndio mtoa baruti huyu bwana mkubwa. Huyu Chiba boy huyu.
Mimi namjua huyu.
Huyu ni fitina, kisha ni fitina nyumbani kwangu tusielewane. Huyu mimi namfahamu.
Ndio bwana.
Fitina.
Ujue kesho na kesho kutwa huyu mume wako anavyopita tumbo wazi kwenye majumba ya watu, watu wanaweza kamuita mwanga huyu, wakampiga na bonge la jiwe. Huyu hapa, huyu akaja akafa, ukamkosa mume wako kwa mambo ya fitna.
Mchekee mwenzio na wewe mcho.
Tusameheane maji.
Tabasamu hilo jamani, tabasamu hilo.
Sasa je, maneno huwa.
Mkombatie na wewe bwana. Mkombatie mwenzako. Ai, na huyu bwana kama hataki mkombatie.
Nashangaa.
Sitaki, subiri kwanza mpaka tuelewane. Lazima kuwe na kikao. Kama kuna chochote lazima kuwe na kikao.
Ndio bwana.
Mimi sikubali. Yaani bado.
Tutaitisha hicho.
Kaongea kweli.
Msamee mwenzio bwana.
Msikilize mtaalamu bwana.
Huyo bwana anatabasamu bwana. Mkombatie hata mwenzio. Mambo yaishe.
Tukumbatiane.
Mkombatie.
Kirahisi rahisi tu. Sikiliza.
Bado na rohoni.
Yamenitosha. Mimi sina budi nitakusamehe lakini kwa masharti. Nataka uje na watu hapa, haya masala yaongelewe hivi hivi siwezi kukubali.
Bwana.
Na ndani huingii, mnaweza mkaenda.
Bado unamaliza kikao.
Brother K, Wanyakyusa anakuambia mbombo ngapi? Hii ni kama nguo. Twende tu baba.
Haina shida, mimi nimekubali. Haina noma, yote maisha tu.
Pale nyumbani kuna mti mzuri, kuna kama manati vicha kupanda. Utalala pale. Kuna upepo.
So kesi.
Twende ukalale kwenye mti nyumbani.
So kesi.
Twende ukalale kwenye mti.
Haina shida bwana, so kesi.
Wewe usijali.
Poa, endelea na lomba yako.
Na wewe endelea kuninanga mtaani.
Mtoto kikije mna roho mbaya sana nyinyi.
Basi kidole ndo naniliu.
Achana naye mwewe.
Ule mti utaupenda.
Unajijua.
Ukilala kwenye mti utaupenda.
Alikuwa nani ya kuniua huyu?
Ah?
Nataka mimi nife apate polisi nyumba.
T T O C O A Ch T Ch T Ch O O O. Sasa mimi umesikia?
Unajua nini? Yaani wakati natoka nilikuwa naingia studio.
Sawa.
Na ndio nilipokuona nikakufa.
Ta ka ka
Ah! Sema.
Sasa msikie bwana, mimi mpaka ninafika hapa kote mnasema nguo wote wa kwako huu.
Ehe. Ndio. Na mimi nilipokuona nikasema mguu lazima utakuwa wangu mimi bwana Malukuba.
Yaani kwanza bwana, asante sana. Mimi nataka nijimekuja kukupa taarifa ambazo za muhimu sana, na nikajua hakuna mtu mwingine wa kukumwambia zaidi yako wewe.
Ndio, ndugu yangu. Zaidi yangu mimi. Hapo mimi ndo ninapokupendea bwana Zimwi kwa sababu Zimwi umuhimu wangu wewe unaujua. Nipe kaifa.
Umesikia?
Eh.
Sasa mimi nina mchakato habari ya msiba kwanza.
Ehe. Habari gani?
Na habari ya msiba. Maana ya kuja kukuarifu msiba. Umesikia? Kwanza.
Kwanza pole kwa kufiwa.
Kwani nimefiwa mimi?
Kwa mazishi lini? Yaani niko tayari hapa niweke vitu ndani twende tukazike ili mali nionekane kama nami nimekuja kuzika.
Nasema sio msiba wa kuzika bwana.
Msiba wa nini?
Nasema sio msiba wa kuzika.
Msiba wa nini?
Nimekuja kukualika msiba. Ndo nakwambia kwani mimi ndo msiba, kwani msiba wopo?
Ehe.
Msiba wa maandalizi. Msiba wenyewe bado.
Mhm. Ehe.
Na ndio maana mimi nimekuja kukupa habari kama hizi ili uweze kuelewa.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Cha msingi hapa itabidi mimi nitoe tu mchango wangu mapema ili nijue inakuwaje.
Kwani mimi ninakata pesa?
Kumbe nini sasa?
Nataka kuanza maandalizi, andaliwe mapema. Umesikia?
Ndio.
Yaani kitu ambacho ninachokuambia hapa, ambacho kama unavyoona mtu anagewa kadi kwa niaba ya maandalizi.
Mhm. Mm. Aha.
Ndio maana yake, na mimi ndo ninakuambia hivyo hivyo, unielewe sasa.
Nishakuelewa. Sasa bwana Zimwi bwana bwana.
Unisikilize sasa.
Eh?
Unisikilize.
Eh.
Leo Alhamisi watu tunakutana.
Leo hiyo.
Ehe, mimi ndo nataka niwaambie watu wote, wanangu wote wapate kuelewa leo waweze kuja.
Mhm. Waje. Ehe, ehe, ehe.
Umesikia?
Nakusikia.
Ikifika Ijumaa kesho, ehe, watu tunachangisha michango yote ambayo yote iwe pale.
Kesho, eh? Mhm. Kesho hiyo.
Hiyo kesho ikifika Jumapili, mtu hatujui saa ngapi atakufa.
Ehe. Mhm. Kwa hiyo mtu anayekufa hajafa bado, kwa yupo kwenye maandalizi. Kwa kama bibi harusi.
Ndio mimi hapa, lakini sasa kitu kimoja.
Ah, kwa hiyo ni maandalizi kama harusi.
Ndio.
Kwa sababu bi harusi kwanza anawekwa ndani, anapakwa machicha. Akishamaliza hapo, sijui anafanywa nini, baadaye anakuja naye kwa mali uwanjani, kila mmoja mnamuona.
Sasa mimi sijui kama atakufa saa 7, basi tutazika saa 7.
Kwa hiyo hiyo maiti tunaiandaa, si ndio? Inaanza tunaanza kama ulivyosema, tunaanza, si ndio anaandaliwa?
Sasa hivi hajafa bwana. Ndio nasema sasa hivi hajafa.
Yaani tuseme hiyo maiti ni upcoming.
Oh, okay.
Aha, hapo nimekuelewa, hapo nimekupata.
Umesikia? Nataka michango yote ukusanye wewe.
Ndio.
Ukishakusanya wewe michango, wewe ndo unaweka sawa.
Ndio. Sawa, sasa nikwambie kitu. Swala la michango mimi nitalikusanya.
Sawa sawa.
Mimi bwana nitakusanya. Mimi sina kawaida ya kula michango ya watu. Maana kuna wengine kwenye misiba ya watu ndio wanaona biashara.
Sawa sawa.
Mimi nitakusanya michango, nikishamaliza kukusanya michango, nitafikisha michango kwako. Mimi misiba mingi nishakusanya mimi.
Ndio ndio.
Yaani kwangu mimi limefika.
Sawa sawa. Lingine nataka wewe, hata ng'ombe akinunuliwa basi anunuliwe kwa kupeleka hela huko huko.
Kwa hiyo tutumie huko huko.
Huko kontume.
Hilo hamna, limepita.
Umeelewa?
Mhm.
Halafu mchele bwana usikosekane wa pilipili.
Ah, kwa hiyo mchele upikwa na pilipili.
Hiyo watu wakila wajisikie tamu bwana.
Yaani pilau la pilipili. Ah, kwa hiyo nyama Wepo. Ile pilau la pilipili.
Sasa michango ndio ileje kwangu huko.
Michango itakuja.
Sawa sawa. Kwa sawa sawa.
Haya bwana ndugu yangu. Malkuba, nipe kidogo basi.
Oh.
Utanitoaje hivi hivi bwana? Mbona niacha hivi hivi bwana? Mambo yetu yale.
Wewe unataka kwani uje sawa hata kidogo?
Nipe kidogo bwana. Nipe kidogo bwana.
Nipe kidogo nichangamshe damu. Nipe kidogo nichangamshe damu. Nipe kidogo nichangamshe damu.
Tayari bwana. Malkuba.
Sasa nikwambie kitu. Wajazi kuna mwingine yule hapa. Mzuka wangu umepanda. Tawile tawile.
Tawile tawile.
Aya ngangwa ngangwa. Tawile tawile.
Tawile tawile. Malkuba.
Bwana we.
Bwana mimi nitakuja ndugu yangu.
Hakuna maneno.
Msiba tena unaandaliwa. Itesha baba. Haya ndugu yangu, maana mimi toka huko nasikia taarifa bwana Msambaa kutafuta, Msambaa kutafuta. Msambaa na dili, Msambaa na dili. Sasa mimi nikajua moja kwa moja dili ambao unanitia ni dili la promo. Haya niambie, una nani tena unataka nimfanyie promo? Hiyo hela hiyo.
Mkwe bwana, taarifa za kutafuta kwa mmezitoa kwa watu na nilikuwa nakutafuta wewe, huwezi kuamini, kila sehemu natoa taarifa.
Ndio.
Jamani, mkimwona DJ Mkono wewe mnanijua mimi zangu bwana.
Mimi nakujua.
Na kama kada yako mzee wako nifanyia promo.
Yaani nakwambiaje? Yaani mimi niambie tatizo lako nini? Kama tangazo unataka tangazo gani? Unataka kitu niambie kitu unachotaka. Yaani nipo hapa kwa ajili ya kazi. Niambie tujue tunafanyaje, tujue tunalipana vipi.
Kabla tija kueleza swala dili za promo, kuna mambo ambayo yananitatiza na nikasema lazima nikufikishie kwa sababu wewe DJ na upo katika chombo ambacho hata ukizungumza kitu wa Tanzania wote, jamii nzima inalipokea na kulifanyia kazi.
Ndio. No. Jamii. Ndio.
Sasa bwana, mimi nimekuja, kuna mtu bwana mimi ametipiga vitasa kweli, yaani hapa nimepigwa vitasa kweli.
Na sasa yaani fundi milango ameona vitasa au?
Aha, kausia bwana. Umeelewa?
Ndio.
Yaani tumepigwa vitasa, ina maana mtu ametifanyia mimi uhalifu. Kanikwala kila kitu, yani
Kakusaula.
kanisahua bwana.
Hiyo bonge ya issue. Yaani huyo mtu huyo nipe wiki.
Moja.
Yaani hapa Tanzania nzima washamjua tabia yake. Mimi watu kama nawakomeshaga watu wapumbavu kama hao. Mimi naonesha, yani huyo nikifika naanza na mpaka yani namsiliba tena namwekea zile nyimbo zenyewe ile. Ile mimi sio mwizi.
Ndio.
Mwingine kama mwizi. Yaani watu wamjue kama ni mwizi.
Sawa sawa.
Niambie.
Akaniambia kila kitu mfukoni, akaondoka. Akawa ameniacha na simu tu. Sasa kwa bahati nzuri, wakati tunatembea namna hii, nikamuona kwa mbele mtu kama babake, na kwa hivyo mtazamo nikamuona ni baba yake. Nikaona kesi ya mtoto ni vyema upeleke kwa baba tuweze kusuluhisha.
Kwa baba, malize. Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Baada ya kumwambia baba, nikamwona mwema bwana, kumbe baba ndo hatari kushinda hata yule mtoto wake.
Hilo ni bonge la issue.
Ni majambakuzi wale.
Yaani hiyo ninakwambiaje, hiyo issue naanza kuwatukana leo leo kwenye redio. Yaani sio kuwatukana matusi, yaani kuwaponda. Wewe mwizi sijui ni nini, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Yaani nakwambiaje huyo mtu atakuwa na uhuru. Leo mimi ndo naanza kumchafua huyo mtu. Leo naanza kufanyaje? Kumchafua.
Kumchafua.
Yaani kuanzia sasa hivi nikifika studio, nakwambiaje?
Na hata kama hauna matope niambie, mimi nakuletea matope tunapaka kule.
Yaani kuanzia leo tangazo ni yeye tu siku nzima. Yukoje huyo mtu?
Huyo mtu mwenyewe bwana ni kipande cha mtu hivi. Ametitia titia hivi.
Huyo mwepesi sana kumtangaza huyo.
Umeona? Katitia hivi. Halafu anapenda kujibandika mapuhasta hapa, anaweka mapuhasta, mapuhasta anaweka humu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Mapuhasta makubwa utafikiri yeye anauma, kumbe haumwi wala hana vidonda vyovyote.
Umesema yukoje?
Mwizi kweli kweli.
Anabandika nini?
Puhasta hapa.
Hiyo kazi sitoweza. Hiyo kazi sitoweza.
Kivipi?
Kama mtu mwenyewe ndio huyo, hata siwezi. Sasa mimi nikwambia ukweli, mimi bwana sio mtangazaji, mimi siwezi promo, mimi sio nini. Mimi pale radio mimi ni mfagiaji. Hiyo kazi mimi siwezi.
Ha!
Wewe unachokifanya wewe unanichukua mimi, alafu unaniingiza kwenye pipa la moto. Yule mtu mimi namjua, yule jambazi mimi kashanipata na bastola. Umesikia bwana? Mimi bwana sio DJ. Wewe umesikia nini DJ? Umesikia mimi nini DJ? Mimi DJ bwana.
Sasa usie kama wewe sio DJ, kwa nini ule pesa zangu?
Nakwambia mimi sio nini wewe mimi sio wewe nini?
Wewe sio mpuzi wewe. Uma. Inauma sana.
Nadhani ndugu yangu sasa hivi umeshasikia hali halisi.
Kweli.
Watu wanapukutika, watu wanakatika, vifo. Mimi sasa hivi sanaa basi. Kwa sababu washatabiri huu mwaka 2013 huu ndo mbaya huu.
Kwa nini?
Hey. Tutakatika vibaya mno. Hali ni ngumu kwa wasanii. Hey.
Hatari kweli.
Hatari. Mimi nakwambiaje hatari, hatari yani hatari. Mimi mwenyewe nashuhudia.
Halafu kwa nini watu wote ambao wanatangulia mbele za haki ni watu ambao vijana? Kwa nini wasifa wasanii wazee?
Alafu sasa 86 kwenda chini. Tumezidi 87. Hey. Toka aondoke yule mzee mmoja, wazee nasikia wameandamana mpaka Waisraeli. Oh, hatutaki sisi, tunataka watoto sasa hivi. Sisi tuacheni tuendeleze taifa.
Sasa Kwani hatuwezi kufanya mpango labda tikaingia ubia na Israeli, asitiue tena wasanii kwa sababu tunahimiza jamii.
Hiyo inawezekana.
Aweze kuwaua raia wengine.
Inawezekana lakini mpaka kikao kikalike.
Kwa sababu raia wengine hawana msaada, si wasanii tunachekesha, uongo kweli?
Inabidi kikao kikalike sasa.
Kweli. Mkonyo. Kuna mtu ananiudhi sana.
Nani hebu?
Tena natifuatilia mpaka roho inaniuma. Umemwona huyu mwenye namba hii?
Hii mwisho 21.
21. Huyu bwana hana mumewe. Na wanaishi naye vizuri tu, lakini mimi nishamwambia samahani, usinifuatefuate mimi na mambo yangu. Wewe fanya mambo yako, kwa nini lazima tuendeleze mapenzi si ushaolewa? Achana na mimi kabisa.
Umesema mke wa mtu anakupenda. Sasa unalala nini? Sikakupenda mwenye mke wa mtu.
Ha.
Pita. Wewe ni mjinga. Yeye mwenyewe sina anakusumbua wewe. Pokea wewe, pokea tumwambie halo, uko wapi? Njoo guest. Maliza kazi. Mimi mwenzio mimi hapa umeona? Uliza. Kwa wake za watu. Mie? Ha, wewe. Ndio dili huyo, malizana naye.
Atina mkatia atanipa lawama. Mkono mimi nakwambia ukweli.
Ukweli mjinga.
Tinafanya uhuni lakini sometimes tikumbuke hata vitabu vya dini vinakwambia mke wa mtu si vizuri kutembea naye.
Umemlazimisha akakulazimisha.
Kalazimisha
Sasa yani huyo mwenye kajiweka wazi kabisa kwamba anakupenda.
kwa sababu yeye mwenyewe kwa kauli yake.
Tena.
Bwana wewe, mimi nimekwambia sitaki bwana, mbona unatikofisha sana bwana wewe?
Usifanye hivyo.
Unatihaibia style zetu kwa nini bwana?
Yaani cha msingi, sikiliza.
Mkonyo kama utaweza huyo, mtukane, mfanye chochote.
Cha msingi kupokea, kumwambia halo. Uko wapi? Njoo guest. Kwa hiyo wewe umpende kabisa?
Aje. Simpendi kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa? Una uhakika? Umpende kabisa?
Kabisa nakwambia.
Na yeye anakupenda.
Ananipenda vile wewe.
Oho, kwa hiyo hutaki akusumbue tena?
Sitaki, nimezikunda, sitaki kabisa.
Hutaki. Shika hii simu. Dawa yake ndogo huyo. Tia huko. Dawa ndogo. Si hutaki akusumbue?
Tikisha mweka humo.
Wewe weka utaona. Weka akusumbui tena, itie humo.
Tena hasa kwenye gongo. Anioni na atalewa milele.
Yaani huyu atakuwa na sasa hapa sasa akusumbui tena.
Faini wewe. Mkoroge, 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 mkoroge. Basi kula nasikia kizunguzungu
Yaani nakwambia sasa yupo kama samaki ana nini kama nguva. Umeona sasa? Sasa nimekwambia namba, hebu nitajie namba yako.
Kweli.
Ukitaka kuamini kwamba huyu hakupati tena, nitajie namba yako.
0657
0657 81 89 77.
81 89 77.
Vitu vidogo tu hivi. Unaogopa, unaviogopa? Unasikia? Simu ya mteja unaopiga haipatikani.
Ha!
Tengwele.
Mkonyo, mimi sikutegemea kabisa kama ungeweza kunipa ushauri mzuri.
Hapo. Hapa.
Kumbe wewe Mkonyo una ushauri mzuri.
Mimi mwanzo ndo ninavyokomoaga wakiniuzi.
Kweli.
Mimi nishatia simu zangu hivi kwenye maji. Mimi ninapipa kabisa nyumbani ukija limejaa kama la takataka.
Maji mtu akikufuatilia na mdumbukiza.
Lakini simu hizi mule.
Kwa hiyo ushauri wako tumeukubali katika siku
Hiyo ndo dawa.
Inakuwaje? Inakuwaje?
bahida. Ha!
Inakuwaje? Hii simu mbona ipo kwenye glass?
Ya huyu hapa huyu.
Eh?
Ya huyu hapa huyu.
Ya nani?
Huyu.
Kwa nini unaweka simu kwenye glass? Imekuwaje kwaje simu mpaka ikomo?
Mwambie.
Baza tikuelezee tu hii simu kuna mwanamke alikuwa anatipigia chini mke wa mtu.
Eh. Eh.
Sasa tikaona msumbufu, ili mradi tiachane naye tumalizane naye tu maongezi, ni tumtumbukize humo kwenye glasi.
Ah.
Simu ya huyu, mimi simu yangu hapa, umeona? Simu yangu hapa mimi hapa hapa. Umeona?
Yeah, kwako. Hiyo ndo yako.
Yangu ndio.
Unapeleka kabisa, lete.
Mbovu lakini pika haifanyi kazi.
Lete ndio lete.
Huyu si fundi huyu fundi
Fundi.
Sasa nisikilizane kitu kimoja.
Pika mbovu.
Hauwezi kulimaliza tatizo kwa ajili ya kuchukua simu kuweka kwenye glass. Unaona, ni bora kama mtu anasumbua kwenye simu, bora simu unaenda na lini.
Kweli.
Inaliwa papa.
Wewe ndio tumegundua kwa kitabu. Wewe una ushauri mzuri kwa sababu mtu kama amekusumbua halafu kachukua simu kando kaitupa baharini huko. Tubu ina maana sitaliwa na manguva.
Hii nini?
Pochi hilo.
Pochi la nani?
Unaulizwa la Mkonyo.
Pochi la nani?
Langu blaza lichukue.
La kwako.
Wewe.
Langu hili mimi silitaki, na jipya lipo nyumbani.
Sasa bro, na mimi ana pochi langu huyu amelikalia.
Ah. Ana pochi lako.
Hapo lina pesa nyingi kweli kaka Kitale.
Oh.
Chukua zote za kwako.
Iko wapi?
Hapa nyanyuka.
Simama juu. Simama juu.
Nyanyuka ili hapa nyuma.
Iliko wapi?
Ili hapa pochi mfukoni, ili pochi, viatu na miwani vyote vya kwangu mimi. Toa hili hapa, toa. Acha pochi langu. Kugawana vitu vya watu tu. Hapo na viatu vyangu kakita. Kuna viatu pia vyote vyangu.
Hivi viatu navyo vya kwako. Na hiyo miwani
ya kwangu vyote kaka, chukua tu, mimi sina kazi navyo.
Blaza, ngombe kitu. Hii hapa jinsi yangu. Hii yangu, hii yangu. Nguo zangu, mpe zangu, zangu.
Tuliza. Tulia. Namsikiza mmoja mmoja.
Nguo zangu sasa.
Kwa hiyo unasema
usichukue, mimi sitaki, nishazivaa sana hizo.
Barida poa.
Mimi sivai tena. Kwangu zile zimeisha. Tanua mpya nyingine kale.
Sasa brother, kabla hujaondoka, ili shati langu mimi limeisha sasa, nataka ulichukua kwa hata watoto wadogo huko.
Unamsikia mwenzio?
Unamsikia?
Tekeza.
Ana uhakika.
Tekeza.
Ana uhakika blaza, basi navua blaza. Mimi navua. Blaza, nikwambie kitu. Nikwambie kitu hapa jinsi kaja. Boxer yangu.
Hapana.
Wewe, bro, yangu ipo mfate. Yangu ipo.
Jamani, mimi kuna jambo moja, au sio bwana?
Ndio.
Sisi kama wanaume, au sio bwana? Huyu bwana mpaka leo huyu mke wake kamfukuza kisa mtu fulani. Umeshaona bwana? Tumuogope yeye kama nani?
Sikia. Sisi wetu tuko tumekaa na bwana. Baada ya kukaa na bwana, yule bwana katokea. Kutokea, oh, sisi nafanya nini? Kachukua simu yangu, kachukua simu yangu. Kachukua pochi, kachukua pochi langu. Kachukua mimi nikamfuata nikamkamata hivi. Nikamroba hivi, nikampiga roba nikamning'iniza nusu afe. Nishamkaba roba namning'iniza. Huyu muache.
Huyu bwana ana uwezo, ana nguvu huyu bwana.
Unaweza ukaithibitisha vizuri hiyo kauli yako. Maana wewe ndio ulichangia kiviwe nguo.
Nani?
Ulianza kwenye wallet. Maana kaanza kumuonyesha wallet kapatia kila kitu, mimi namsikiza. Sasa sikasema yeye alimnyonga Kitale. Si kikao chote tutamkabidhi huyu ndio atakuwa safu ya ulinzi ya kwenda kumua Kitale. Sawa baba?
Licha hivyo, ngoja kwanza. Unajua mimi ndo mwathirika mkubwa.
Ndio baba.
Mimi ndo nimeathirika sana, mimi ndo nimekula hasara sana. Mimi ndo nimeumia kweli kweli. Mimi ndo nina uchungu zaidi wazee wenzangu.
Sawa kabisa.
Mimi ndo mwenye uchungu zaidi.
Yaani na mimi tunasema hapo hapo.
Bado kidogo mimi nipoteze roho yangu. Kuibua pikipiki ni hatari sana.
Sawa sawa.
Umebua pikipiki bei mbaya.
Sasa unajisi unavyosema wewe. Yaani sawa sawa.
Hapa ni kushirikiana ule tumsake.
Ndo nasema pigwe.
Tuwe kama bodaboda kama kukula ngoja.
Umesikia mtu mwenyewe sasa?
Kwani leo Kitale nani bwana? Kila unapopita kila siku Kitale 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 Kitale. Huyu Kitale tunamuogopa kwani yeye Mungu bwana?
Unashangaa.
Umesikia bwana mkubwa? Huyo mtu mwenyewe mnamzungumzia yuko kama hivi. Yaani ukikamata unasinya unaponda. Sema nini? Tunachogopa kesi za serikali.
Na nishakuia kapa kamwimbilo kama
Yaani yule kupigwa ni sawa sawa kabisa.
Nini sasa? Wewe bwana
Oya, oya. Oya. Oya, fungua mlango. Oya.
Wenyewe ipo.
Fungua mlango. Fungua mlango.
Unasemaje?
Fungua mlango.
Wenyewe hawapo.
Wa mkono.
Mimi redio, wenyewe hawapo.
Wa gondo.
Sipo.
Unasemaje?
Mimi redio.